Ili liweze kutokea, na ndio maana nikasema kwamba ukiyatazama haya maazimio mengi yako nje ya mamlaka ama mandate ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Lazima tuyafikishe kule ambapo yanapaswa kuweza kufika, kuchakatwa, kujadiliwa and then kufanyiwa maamuzi.
Mtaani sijanywa chochote.
Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimekujibu vizuri. Yeah, Jamani.
CEO, habari za mchana, lakini pia umezungumza na kutueleza vizuri kuhusiana na kilichojadiliwa na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Lakini mbali na hawa wadau wanaounda bodi ya ligi, kuna wadau wengine ambao ni walaji na wateja wa mchezo wa mpira wa miguu mashabiki.
Alafu ukifika ukiwa unapiga content, yani ukiwa kama hivi huwa na target. Yani so kila tukio si uchukue, yani unaweza kusema bana, mimi labda naenda kwenye mechi uwanjani, labda
Kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, nini ambacho umewaambia kuelekea katika mchezo huu, lakini kuutamatisha Juni ya 2024 2023 zikiwa zimebaki kauli tatu.
unajua tu mimi na sosi wangu, yani na mtu wangu hapa kwanza, mimi hapa nikimpata labda Likamwe, nipate labda mashabiki fulani, labda mwalimu Yanga, labda nani, unajua mimi hapa nikipata hawa siku imeisha, sio uchukue kila kitu, afu baadaye unakuta viewers hamna, umepoteza muda.
Ya, ninafikiri jibu lako halipishani na mwandishi wa TBC. Nimesema ukiniuliza mimi mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, nitakwambia kwamba tulitangaza ratiba na mimi kama mtendaji mkuu na jukumu la kutangaza ratiba ambayo tulitangaza, ambayo ilipata baraka ya kutangazwa na vyombo ambavyo na mamlaka ambazo ziko juu ya uwezo wangu.
Aside Ida Kasongo, Ida Kasongo Yusu Dada.
Kwa hiyo mamlaka hizo hizo ambazo ziliweza kuapprove hiyo ratiba ndio mamlaka hizo hizo pia ambazo zinaweza zikaja kutengua hiyo ratiba.
Nani Chengo.
Kwa hiyo so far mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba ratiba yangu, kwa sababu mamlaka husika hazijaitengua, mimi kama mtendaji mkuu nitasimama kwamba ratiba ya awali na prevail, status quo inakuja.
Heshima yako sio. Bwana, mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kwenye mambo hayo manne si matatu ambayo ameyazungumza Young Africans, ikiwemo hili la kujiuzuru CEO pamoja na katibu mkuu. Kwenye maelezo yao wao wamesema ni makosa gani ambayo yamefanyika mpaka wanataka labda nyinyi mjiuzuru?
Nisingependa kuingia in details ya kwa sababu mi ni mtuhumiwa pia, na unapokuwa mtuhumiwa, unapoulizwa swali kuhusiana na wewe kwa maana ya good governance, si vizuri ukalisherehesha ya, si vizuri ukalisherehesha, si vizuri ukalizungumza. Ni vizuri ukaziachia mamlaka ambazo zina mandate na hilo zije kupokea na kulitolea maelezo, na ndio maana nikasema kwamba kwa haya ambayo yaliyokuja nayo sisi kama bodi, yani wajibu wetu ni kupokea na kuwasilisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo nisingetamani tena mimi ni mtuhumiwa alafu tena hapa naanza tena, hapana. Hiyo kwa maana ya kiuongozi, kwa maana ya utawala bora ni jambo ambalo linakosa sifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye subira, yote yatakuja yatabainishwa, and then yatakuja tu.
Asante, karibu. Utambulishe.
Asante, naitwa Salome kutoka Mtanange TV. CEO, kuna vingi umezungumza hapo. Ikiwa leo ni tarehe 9 kuelekea tarehe 15, moja ya vitu ambavyo umezungumza ni kwamba ile tarehe 15 kwako bado iko pale pale kama mtendaji.
Kama mtendaji, unless mamlaka zilizo juu yangu ya zije na kitu tofauti, lakini as long as ratiba ile tuliyoitoa ilipata baraka ya watu ambao wako juu yangu and then tukapata mandate ya kuitangaza, kwa hiyo mimi bado yani kwa hivyo.
Tukiangalia hapo lile sakata lilichukua kuanzia mwezi wa 3 hadi sasa hivi tuko mwezi wa 6. Unadhani hayo mambo mnayoenda kuyapeleka sehemu husika, matakwa ya Young Africans yanaweza akachukua uharaka kiasi hicho na mchezo ukapigwa kwa wakati?
Sasa hiyo ni mamlaka nyingine, hizo siwezi kuzizungumzia. Ya, mimi nitazungumzia yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu. Ya, yale ambayo yote hayako ndani ya uwezo wangu kwa kweli nitakuwa siwatendee haki kuwasemea na kuwazungumzia. Pale muda utakapotoka yakishawasilishwa, mimi nafikiri wao wenyewe watakuwa wako tayari kuja kujitokeza kama ambavyo hapa najitokeza na kuweza kuyazungumzia. Kwa hiyo tufanye subira.
Tutapokea maswali matatu ya mwisho. Karibu. Yes.
Mimi naitwa Aljawadi kutokea Ayoma Media. Natamani kufahamu kwenye ile ripoti ya uchunguzi kuna chochote pengine mmekwisha anza kukipokea ama pengine hii leo mlikijadili kwenye ile ripoti ya uchunguzi?
Ya, tumekijadili. Ya, tumekijadili na kwa interest Kwa interest ya mpira, kwa interest ya nchi, kwa kweli tusingependa kukizungumza, na tumezungumza bayana kabisa na ni imani yangu wenzetu wameridhika, kwamba taarifa ya kiuchunguzi yes, ziko mamlaka za nchi ambazo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa utaratibu za nchi wamepewa hiyo dhamana. Wapo wenzetu wa TAKUKURU na viko vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambayo wana jukumu hilo la msingi la kufanya masuala hayo ya kiuchunguzi katika level kubwa zaidi ya. Lakini tupo sisi pia kwa maana ya bodi, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati zetu ya tunafanya hayo mambo ya kiuchunguzi katika level hiyo ambayo sisi tumekasimiwa kuweza kufanya. Kwa hiyo bahati nzuri tumeliweka wazi yale ya kwetu tumewaambia, yale ambayo mamlaka za nchi wanaendelea nayo pia tumewaambia. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi nitakwambia kwa interest za mpira wetu, kwa interest za nchi ya siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala mtambuka, ni swala ambalo limegusa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mamlaka sisi tuliopewa kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa hatuwezi tukavizungumza public.
Sile. Komba kama pale pini zije, zikija ndo naruhusiwa kupanga matangazo.
Kwa hiyo unless otherwise labda wenye mamlaka ambao wamepewa
Ah, yani wewe tayari matangazo unayo, yani ambayo pini, yani wewe hujaelewa. Yaani mpaka sasa hivi matangazo unayo.
kikatiba na vitu kadhaa.
Ndiyo, matangazo najua wananunua.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni sehemu ya ajenda tumelizungumza, na ni imani yangu kwa jinsi
Ili ana uwezo hapo ukipiga kazi dola zinaingia kama kawaida.
Eh.
mjadala ulivyokuwa wameelewa na wameridhika kwa kile ambacho
Kupata ile naniliu, yani wewe kutoa hela hizo pini, yani una verify ambacho ni AdSense yako, una verify
Sasa nachokuuliza
tunaeleza kuhusiana na swala hilo.
bana, huyu mtu tayari anaruhusiwa kutoa hela.
sawa, mimi nachokuuliza kitu gani?
Eh,
Kwa siku hapa tulikuja nikakwambia hivi, nifundisha kupanga matangazo, sio nakumbuka.
eh, eh.
Tukaingia Google Chrome, tukaingiza akaunti, kuna kitu pale kikakataa.
Sasa kitu ambacho ndo namba ile inataka, kwa sababu kule kwako ukiingia kwako inataka kwanza uweke verification ile tu sijui tu authentic sijui nini kule Chrome ndio ikuruhusu ili upate nanilio ya kupanga pale.
Mm.
Sasa ukisha hadi yani wanataka kama security yani wa kwamba huyu mtu ni yeye.
Kwa hapa inanisubiri, kwa hiyo inatakiwa mpaka nifikishe dola 10.
Mimi nafikiri shahidi nimejibu.
La pale unaweza ukaweka uone hata sasa hivi.
Siwezi tena kulitolea
Ah.
Ushaona?
maelezo unless nafikiri nimelieleza vizuri.
Sasa je, ukiweka on account yenyewe itakuwa kwenye riski kwa sababu namba si bado pale ina mara inatusumbua hivi.
Nimelieleza vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri labda tutokee swali jingine.
Kwa hiyo mimi hata nikiposti silipwi.
Ah, hela inaingia. Yaani wewe hujaelewa, si unaona kule naniliu.
Nishakusoma, usitumie nguvu.
Eh, iko on.
Nishakusoma. Ila sasa ndio hivyo, nilikuwa nataka kupanga mwenyewe, si ndio napata hela nyingi kuliko kukupangia.
Yaani wewe kama yule nani anapangaga nani wapangaji huyu David Pasco huyu. Yaani ile kupanga tu bana hapa hapa, lakini wao wanachagua bado kukuwekea.
Hivi stendi zetu hizi naweza kushikisha na simu? Hamna sehemu ya kushikisha na simu.
Na simu ile yangu ilikuwa na kibeta simu.
Sasa hilo mimi nisingetamani kuwa msemaji, yaani ukilitazama hilo yes, inawezekana ikawa sehemu ya mjadala, lakini ukilitazama kiundani, yani ni Yanga
Huku dakika 8 tayari.
10.
wenyewe, yani ingekuwa vizuri Yanga wenyewe wangelielezea kwa mapana na marefu yake.
Yaani usubiri hata 15. Tupa zote. Wala nikiposti hata 5 utashukuru Mungu.
Mimi nafikiri kwa yale ambayo tuliongelea kuhusu mchezo wa dabi huo na ligi kwa ujumla na haya ambayo tuliyopokea, mimi nafikiri kama yanajitosheleza.
Mavala akabaki mwanangu, maiki yake naiona.
Lakini ukitaka clarification zaidi kwamba Yanga wanasemaje,
Sasa hivi hapa naenda kukaa pale nini?
Ukimaliza hiyo.
nafikiri vizuri wao wenyewe sasa wakalisemea hilo.
Eh, sasa maswali mawili matatu ya mwisho wamalizie.
Nisingetamani kuwasemea ama kuwa sehemu ya Yanga,
Ah, mimi mwenyewe na PC na ujana hapo hapo.
La, huko si kwa nini nayo chanya chai.
lakini yale ya ujumla jumla, yes, naweza nikaya clarify hapa ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunatoka hapa tulipo twende pale ambapo kila mmoja
Beti linaisha mwanangu. Hem, njoo ulione.
Endelea tu.
anaweza kutamani.
Kwa nitapandisha kweli kazi zangu huku. Hii eti nimevuka juu.
Asanteni sana.